Tiriri mwingi bid'a. Katika ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya ni jeneza likiwekwa msikitini mtu kusimama kutoa mawaidha. Mambo makubwa sana, eh? Si makubwa shekhe, ni haya haya aliyoko, mumeachwa tu kwamba kuwafanyeni hamujazoea kufanya kwamba kuwa ndio dini. Hakuna hiyo, kwa sababu nasi nasema asri'u bil janaza, na asri'u bil janaza ni mwanadamu akikata roho haraka zinaanza hapo. Badilisha nguo, osha, kafini, msikitini, swala kwake paasili kwisha. Anayekuja barabarani hata akikosa mazishi msifanye wasiwasi, dua ndicho chakula cha maiti. Lakini sisi hujachuka checha kwa sababu amezikwa nchu fulani hakuja tazikwae kikwechu kibajuni, manake bajuni naye kwa maiti kama bajaluo, ukitoka chucheche sawa, mbona imechaba ndio mimi pia mbajuni. Imekuwa bado tu kumveka maiti siku saba chukavana hutoa zile nyimbo unaoalama. Wewe mzee, mtu amekufa na mtu uko mahatuti, pima mwenyewe, wakufa mtu kumuokoa hapo nani? Nani kati ya wawili hao? Mthawabu, na ndivyo itakiwavo, umalize wewe pesa ulizonazo account. Nani? Maiti. Maiti yake amekwisha. Hu mtu sasa ni mahtuti, uko serious. Wacha ndugu yangu nimuokoe ikiwa Mungu ameweka taufiki. Hapo ndipo ukaona mtu awe haijali akiba yake, kwenda akazitoa zote, akampeleka mahospitali makubwa makubwa, na huko na wasiwasi, la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu mpe nafuu, na pesa huko zafanyeje? Lakini sisi wagonjwa wetu, na kama mimi ni muongo nikosoeni, ikiwa mmoja ni sisi katika kabila letu, hajaliwi mtu kutoa ndururu ya chundu kunchangia ndugu yake huko hospitali. Yatakikana damu tu, haitoi damu, hatoi damu, tamwata tamwata mpaka kate roho. Haya, amekata roho, bili ataikimbia, lakini hapo yatatoa odo, mmefiliwa jamani, lakini inshallah mazishi yatakuwa baada ya asr, kwa sababu twangoja fulani, twangoja fulani, twangoja fulani. Hukutoa kihela cha chundu wewe mkavu, hukumuokoa ndugu yako katika ugonjwa. Na sisi tunataka tukuokoaneni wakati watu wagonjwa, ili warudi kwenye uhai wao, ikiwa Mungu kajalia. Ashakufa ashakufa masala, lakini imekuwa hasara kwa walokufa zaidi kuliko wale walo hai. Tukisha kufiwa sisi wa mahasara tu, kuanzia siku ya tatu bisi, siku ya saba mahamri, siku ya 40 pilau. Na wacho wakwambia kweli ndio machanga, kwa sababu mbure na bure haisongi, na maadamu pahala ni bure bure, pahala mtu hangoji kualikwa. Ndipo ukaona kwenye machanga mtu takwenda kuitefuta kanzu yake hata kama hunu kamende, lakini enende tu akaketi kwenye jamvi, kwanza mutaanzishwa na tende na kahawa. Jamanini, si suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani ana wasaa kuweza kula tende ama kunywa kahawa? Na maiti mamako babako amenyoka kitandani, humjui huko atapokewa kivipi. Ukapiga chende tu atabari, na baada ya kupiga chende ukatukua na chende akuwapelekea wale huko nyumbani, hakuwahi kuja, tampeleke uwe roho roho. Na kula kumefanana na harusi, kumefanana na huzuni, ya huzuni yake ni mbali. Zote hizi ni bid'a katika dini, na yote yakhtalifiana na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ningetoa nasaha moja kwa watu wa bid'a waliokuja kudondoa khutba yangu, watakaoipeleka nilivyowazungumza, peleka nilivyowazungumza. La kama mengi amekupita, chukua kanda wakawapelekee jamaa zako. Wakiamua kujibisha, wajibishe kwa ustaarabu, kwa kudondoa pointi moja moja. Haya nimesema si suna, sikumuandama Mtume, wathibitishe suna nkumuandama Mtume, ili watu wapate kuchachukiwa na mambo. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khaira alhadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah Wa fi riwaya wa kulla dhalalatin fi nnar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akhiran, mwisho nasema kuwa nimesema khutba wakati jeneza iko msikitini na khutba bwana harusi uko ndani ya msikiti, si katika aliyoyafanya Mtume. Aweze mtu kuuliza mbona wewe katika mawili yote hayo umeyafanya? Ni kweli jeneza zimewahi kuingia hapa nikatoa kalima, bwana harusi amewahi kuja kuoa hapa, si mmoja si wawili, nikawahi kutoa kalima. Lakini nataka uwe na insaf katika kusimama kwangu. Sikusema kwamba kuwa ni sunna na wala sitosimama tena, lakini kila niliposimama kiwaambia jamae, mumenikalifisha kusimama ikiwa jambo hili halina asili na watu wamelizoea, jueni hili litaachwa. Hilo nilikuwa nikilitahadharisha, na ni desturi kwanza huyatahadharisha mambo sisi yangafanywa, lakini hatimaye huja tukaondosha. Sasa hakuna tena, ni kijeshi tu, kwa sababu tushawambia. Lidhalika min al'an, ikiwa niliokiona kosa, mfano jeneza limeingia likatokea kosa hapo, ntasimama nzungumze kwa niaba ya kosa lililotokea, sio kwamba kuwa ndio kaida mmeliona kosa talisahihisha hapo hapo. Tumeelewana sana? Ama bwana harusi ameingia kukatokea munkar fulani, tasimama iwe kalima kuhusu hiyo, si kwa masala kwamba kuwa tumesalsilisha ndio barnamiji ya hafla. Na kuanzia leo tafadhalini, mkiniona mimi na yoyote ambaye kila mmoja na msimamo wake na kila mmoja una namna zake katika kuiandama sunna. Kuna wafuasi wa sunna wengine wana haya, wana shitaha, au sivyo? Huwezi wewe kunena mbele ya fulani ama mbele ya kongamano fulani. Mimi namshukuru Mungu hakunipa sifa hiyo, na namuomba Mwenyezi Mungu nife nao sifa kama hii ya kwamba ikiwa kuamua nitapima ile situation pahala hapa hakutatokea dhara kubwa, ama litatokea dhara kubwa, tamezea, tatafuta mbinu nyingine, halitokei taliwasha, kisha tusikize. Huu ndio msimamo wangu. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna ambao hawajaoa hapa, wakioa waje kwangu wanishauri ya kwamba kwa nataka kuoa utanisaidia vipi? Mimi niangalie namna ya kukusaidia na namna ninayemweza kukusaidia wewe uoe. Lakini ukiniona nimekaa pale nikasema Sheikh Bahero yuko, basi tankurubisha Sheikh Bahero, tafadhali atupe kalima. Ujue sio kikakusonga iko kalima. Naweza kukataa, naweza kusimama. Kisimama naweza kwambia mimi nilikwambia kwamba kwa sitaki kunyuliwa, mbona umelinyua? Salamu aleikum, kisha nketi. Usiseme nimekuharibia nikaha yako. Na jeneza likija hapa usinisimamishe ukaniambia nipa kalima. Nishawatahadharisha na nishawaambia musinitake mimi kutoa kalima jeneza likiweko msikitini. Musinitake mimi kutoa kalima bwana harusi akiweko ndani ya msikiti. Wata ifungwe nikaha chapchap, kuna na mambo ya chapchap ayataka nyinyi mwanchelewesha, na huwa si haki, ni dhambi. Huwa hawezi kunena tu, pengine huchechema hata kunena mmekubali.
Macheso hachulonao ataka kuoa siku zote mwenye kufunga ni kwamba umekubali, tachechema kwamba kwa mmekubali. Mpaka wengine wakati mmoja walisema mmekubali kukuoa wewe, na alikuwa shehe wetu kote nkucha. Hakufanya practice yeye kwa mwezi nzima ataka kwenda kuoa. Akaenda pengine akaenda akafukizwa zile vitu, akaja hapa akamuona jaji mbibi harusi, umekubali kumuoa? Alitokea hapo na ajua na ni shekhe wetu, shekhe, umekubali kumuoa Fatima binta Muhammad kwa mahari uliosikizana? Akiinua kiemba kwamba mmekubali kukuoa. Mbona alishtuka shekhe? Hela rudia tena, mmekubali kukuoa. Makuruha, umekubali kunioa mimi sikuolewi, mimi hukufungisha ndoa. Allahumma aiza alislam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أقم الصلاة.